Shalom, shalom, mpendwa msikilizaji unayenifata katika kipindi chako kizuri katika huduma la Saveur Divine, unayenifata katika kona ine zote za ulimwengu, ni wako mtumishi Pepe Kyambikwa, mchungaji Pepe Kyambikwa anayekutangazia kwenye kipindi hiki. Na leo tunakuwa na mada mazuri. Hayo mada yanasema nuru na uwezo wa nuru. Yanasema nuru na uwezo wa nuru. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura 8:12 nasema, basi Yesu akawaambia akisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatatembea katika giza. Amen. Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye anayenifuata hatatembea katika giza. Ya mbele Yesu akuje, nabii Isaya alitabiri katika Isaya sura 9 mstari ya kwanza mpaka 2. Waswahili wanasema sura 9. Inasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kubwa, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Haleluya. Isaya akatabiri akasema wale watu waliokwenda katika giza wameona nuru kubwa. Alikuwa ameongea habari za Yesu Kristo. Watu walikuwa wanaishi katika giza. Zambi ni giza, magonjwa ni giza, umasikini ni giza, magonjwa ya kifamilia ni giza. Utaweza kuona mtu ameenda kwenye waganga wa mtibu, wanakuta hawaone magonjwa. Kuna kuwa magonjwa ingine wanaita magonjwa ya kifamilia. Baba amekufa na diabetes, mama amekufa na hiyo hiyo magonjwa, wanaita giza. Utakuta ni magonjwa ya kifamilia imegusa ukoo wote wa kifamilia, hiyo wanaita giza. Utakuta wengine ndani ya familia yao ni walevi tu, wanakunya pombe, wengine wanakufa miaka 40, miaka 30, utawakuta wao wamefariki. Na wao wameanza kujiuliza, kwa nini haya mambo yametufikia? Sasa Biblia inatuambia tukikaa ndani ya Yesu, yeye ni nuru, na sisi tukikaa ndani yake hatutayaona giza. Wakati nuru inaangaza, giza inakimbia. Inakwambia nuru inafanya wewe uonekane kama umefichwa. Wakati wamekuangazia wewe unaonekana, ila wakati wewe unakuwa ndani ya giza hauwezi kuonekana. Ningependa unisikilize vizuri. Wewe ukikuwa katika giza huwezi kuonekana, na wewe ukikuwa katika giza wakikuangazia wewe unaonekana. Ningilitaka Mungu akuangazie, aangaze uso wake kwako, ili watu wapate kukuona, ili watu ambao Mungu aliandaa kukubariki wapate kukuona, ili huduma yako ipate kuenda mbele. Mungu akikirimia, akikuangazia, mambo yako yote yataendelea. Bwana Yesu akasema katika Yohana 12:4 yake mpaka 6, anasema mimi nimekuja kama nuru katika ulimwengu, ili kila anayeniamini asikae katika giza. Wewe hautakaa katika giza kwa sababu umemwamini Yesu. Wakati tunaamini Yesu Kristu, anaanza kaa ndani yetu, Na sisi tunakuwa nuru, tunaanza angazia ulimwengu. Ndugu yangu, ninakusii, inabidi kukataa kukaa ndani ya giza. Inabidi kukataa kukaa ndani ya giza. Zambi ni giza, maisha ya kushindwa shindwa ni giza, woga ni giza, usimbi yani seliba ni giza, magonjwa ya kijamaa. Unakuta baba ni mgonjwa, watoto wanakuwa na hiyo hiyo magonjwa, ni giza. Umasikini ni giza. Biblia inatuambia ya kuwa sisi tukitembea ndani ya Yesu Kristu hatutaona giza. Wakati sisi tunatembea ndani ya Yesu Kristu hatutaona giza. Hiyo ni jambo ya kwanza. Wakati nuru inakuja, giza inakimbia. Giza haiwezi kukaa mahali ambapo nuru imekuja. Bwana Yesu amefanya kazi kubwa. Unajua Injili ni nuru kubwa. Sisi ambao tulikuwa ndani ya giza, wakati tulitembelewa na Injili, tukaanza kuona nuru kubwa na tukaanza kukaa ndani ya nuru. Ya pili kia ajabu, Yesu wakati anakaa ndani yetu anatuita sisi, anasema sisi nasi ni nuru ya ulimwengu. Mathayo 5:14. Yesu anatuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Muji hawezi kufichwa ukikaa juu ya mlima. Haleluya. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani Mungu anataka akuangazie na wewe ugeuke nuru na wewe uanze kuangazia ulimwengu. Amen, amen. Amen. Wewe uko nuru. Wewe unatakiwa kuangazia ndugu zako wanaokuwa ndani ya giza. Inabidi mahali ambapo Mungu alikutia uangaze. Kama ni ndani ya nchi yako angaza. Kama ni nje ya nchi yako angaza. Kama ni Afrika angaza. Kama ni Europe angaza. Kama ni mahali pote kwenye Mungu amekutia angaza. Watu wanateseka ndani ya giza. Watu wana haja yako, wana haja wewe uangazie. Nabii Isaya anasema katika kitabu cha Isaya sura 60 mstari wa kwanza amesema, amuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefika na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kubwa litafunika kabila za watu, bali Bwana atasimama kwa upande wako na utukufu wake utaonekana na juu yako. Haleluya, haleluya. Biblia inasema amuka na wewe uangaze. Amuka na wewe utangaze Kristo. Biblia inasema giza litafunika ulimwengu, mabaya yatafunika ulimwengu, magonjwa, maepidemi yatafunika ulimwengu, zambi zitafunika ulimwengu, ni giza. Lakini wewe amuka, Biblia inasema na uangaze. Amuka na uangaze. Europa amuka, Ulaya amuka, Amerika amuka. Sio kwa bure Mungu amekutuma mahali ambapo unapokuwa. Amuka na uangaze. Nina swali ninajiuliza, kwa nini wana wengi wa nuru wao hawaangazi? Kwa nini tunaitwa kama wana wa nuru lakini sisi hatuangazi? Kuna jambo mbili Mungu amenitia kwenye moyo. Watu hawaangazi kwa sababu hawana wakati ya kutafuta uwezo wa Mungu, wakati ya kumzungumza na Mungu. Ya pili, watu hawana wakati ya kutafakari maneno ya Mungu.
Hayo mambo mawili tukiyashika, kutafuta utukufu wa Mungu, yani wakati wa kuomba na wakati ya kutafakari maneno ya Mungu, tutakuwa tunaangaza, tutakuwa tunaangazia ulimwengu. Basi ninaomba Mungu akusaidie ili upate kuangazia watu wana haja yako, ili upate kuangazia ulimwengu na haja yako. Mungu akubariki mahali unapokuwa katika jina la Yesu Kristo, amen.